Leo tuko hapa kuzindua ofisi yetu nyingine ambayo hii itadili na mambo ya picha, lakini imetokana na Jumo Entertainment. Hii inaitwa Jumo Pictures. Yeah.
Mwaka jana watu wameona umezindua from Nigeria, pengine kutoka from Nigeria mpaka leo tunaona unazindua kampuni. Imefikaje hiyo hatua mpaka tunaona unakuwa na kampuni, au ni mipango ambayo ilikuwa ya muda mrefu?
Yeah, mbali na mipango ya muda mrefu ni kwamba ofisi yetu inajishughulisha na mambo mengi, sio movie tu. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza movie wakati bado tunaendelea na utaratibu mwingine wa movie, kwa sababu kidogo sasa hivi tutatumia njia nyingine kabisa katika uuzaji wa sinema zetu. Kwa hiyo wakati tunaendelea hivyo, ofisi ilikuwa inaendelea kuoperate. Kwa hiyo ofisi imeweza kujiendesha yenyewe na tukaona kuna haja ya kufungua Jumo Pictures. Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Katika upande wa Bongo Flava tunaona baadhi ya wasanii wengi wanafungua studio, mtu akitoa nyimbo mbili tatu na yeye anakuwa na studio yake, lakini bado actually tunawaona wanakwenda kufanya kazi nje. Pengine kwenu sasa kwenye industry ya filamu, na wewe tumeona umeanza hivyo, licha ya kuwa kampuni itakuwa inafanya vitu vingi, tutegemee kuona sasa kazi bora zaidi na tusitegemee kuona mkitoka kwenda kufanya kazi nje.
Ya, lengo la kuongeza ofisi ni kwamba ile ofisi ya kwanza tayari imeshajimudu. Kwa hiyo unajua unapokuwa unafungua kitu, sio unafungua tu kwa fashion. Lazima ufungue kitu kuonyesha kwamba kuna uhitaji wa hicho kitu. Sawa. Kwa hiyo kile pale imekuwa tunaona kina mambo mengi, that's why tumeamua kuongeza ofisi yetu nyingine. Na mtegemee kazi nzuri kwa sababu wataalamu wameajiriwa ni watu, ni wafanyakazi wa sehemu, yani kila ofisi na wafanyakazi wake ambao wamebobea kwenye hizi shughuli. Yeah.
Ni utaratibu upi sasa utautumia wewe pengine katika kufanya kazi kwako? Je, kuna wasanii ambao wataweza kufanya kazi kwa kushirikiana na wewe pamoja, au kutakuwa na utaratibu ule wa malipo na mtu akitaka kuja kufanya kazi na wewe pamoja?
Kwanza kabisa kampuni yetu inaruhusu mtu yoyote ambaye anashughulika na shughuli zote ambazo tunazifanya sisi, anaweza kuja kufanya kazi na sisi. Hatuchagui kwamba ni msanii gani ambaye anatakiwa aje afanye kazi na sisi. Kwa hiyo mtu yoyote tunamkaribisha, anaweza akaja tukaungana pamoja, ili mradi tu akubaliane na condition ambazo zipo Jumo Entertainment. Yeah.
Kumekuwa na competition katika hususan masuala ya production. Pengine kwako wewe tutegemee kuona wataalamu wengi kutoka nje au utatumia wataalamu wazawa ili kuongeza ajira kwa vijana?
Unajua sometime ili tuweze kutanuka zaidi na ili tuweze kufika mbali lazima tunahitaji watu fulani ambao watakuwa ni advanced zaidi ya hao waliopo. Unajua kitu ambacho kimesababisha kwanza hata kwa namna moja au nyingine hii tasnia yetu ikashuka ni kutokana na kwamba tulikuwa vitu vingi tunavifanya kwa uzoefu, tulikuwa hatuvifanyi kwa kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama hii project yangu inayofuata, nimeona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa hapa kwetu bado hatujaweza kuvimudu, hatujaweza kuvikava. Kwa hiyo nategemea kuna wataalamu baadhi kutoka nje ya nchi ambao watashiriki katika hii project ambayo nitaiandaa.